Kaka, mambo.
Oh.
Sorry, nilikuwa naomba nimpeleke Salasala Magengeni.
Ah, kule juu.
Juu.
Sawa, tuondoke, njoo tuondoke.
Unapafahamu?
Eh, napafahamu vizuri, tuondoke.
Wait kidogo nichukue.
Usichelewe.
Oh, wow.
Wow. Vipi?
Karibu.
Asante.
Pole.
Nimemwacha boda hapo.
Bei gani?
Shilingi 10,000.
Hivyo mwanaume, fadhila gani unaitaka kwangu mimi? Eh? Yaani kutoa mguu wangu kidogo umeshaingiza hao mbwa zako hawa malaya, si ndio? We na upo kwangu.
Wewe dada, mimi sio malaya, malaya huyo mume wako.
Dada, upo kwangu.
Ha.
Tena kuwa na respect.
Side huyu ni nani?
Hivyo mwanaume, unanichukuliaje yani? Au unanionaje?
Huyu anakupotezea muda, kumbe ameoa kuambia ukweli. Si unajua, alafu tukiendelea kukaa hapa, tamwagia maji ya moto.
I see. Side amenidanganya.
Tuondoke dadangu.
Hajawahi kuniambia kama ameoa na wala kama anaishi na mwanamke. Hivi kwa nini wanaume mnakuwa waongo kiasi hiki?
Ah, dadangu sio wote. Kwa mfano mimi sio mwongo. Cha msingi hapa ni kurudisha tulikotoka. Yaani mimi siwezi kuwa mwongo kama Side. Achana na Side, anakupotezea muda. Nikuleta huku kwanza, kuna kitu nataka nikuonyeshe. Kwanza, kuna kitu nimesahau. Unaitwa nani vile?
Umewasahau. Mimi naitwa Ashura. Na wewe unaitwa nani?
Mimi bwana naitwa Sam. Kipenda niite Samundo.
Wow, jina zuri.
Sana kama. Kwa hiyo ukinikubalia mimi nakukatia hadi kule. Kule.
Unataka kuniambia ni eneo lote hili jamani kwako?
Kwamba hiki chote ni cha kwangu mimi. So nang'ang'ana na Side pale ameoa, kwanza analelewa. Watu kama sisi ni boda lakini tuna miradi bwana. Tunajiwekeza tu kwenye boda humo. Ila watu hawaamini kama sisi tuna mambo makubwa. Kweli ndo huo.
Basi sawa, kama umenipenda kweli wewe utakuwa na uongo kama wa Side.
Mimi siwezi kuwa muongo tena, amini. Na tena kama kweli umenikubalia, kesho tu naanza kuchimba msingi pale. Sawa, wanaanza kupandisha nyumba.
Hivi kwa nini wanaume mnakuwa waongo kiasi hiki?
Ah, dadangu sio wote, sio wote, sio wote.
We dada vipi? Kwani huoni bajaji? Mbona nataka kuniletea majanga dadangu, nikugonge bure, nikuvunje miguu?
Kakangu, naomba unisamehe. Mwenzako nimekuchukua hapo na majanga.
Ehe, una majanga? Da, sikiza nikwambie dadangu. Yaani mimi mwenyewe hapa nimechanganyikiwa. Mimi mwenyewe nina majanga kama yote hapa. Sasa nashangaa tena unakuja mbele yangu tena unataka kunisababishia majanga mengine. Hebu njoo kwanza ukae kwenye bajaji kwanza. Njoo upande kwenye bajaji. Njoo ingia kwenye bajaji kwanza. Dada kwanza pole.
Asante.
Maana unavyoonekana ni mtu ambaye kama vile una stress sana. Okay.
Pole sana. Hivi unaitwa nani?
Mimi jina langu naitwa Ashura.
Mimi naitwa Kapecha.
Umeoa?
Hapa mjini sijaona mwanamke wa kuoa. Ili uamini kwamba ninachokisema na kimaanisha, hebu shuka alafu soma kwenye bajaji yangu nimeandika nini. Ukisoma hayo maneno labda utakuwa na swali la kuniuliza.
Wewe ina maana kwamba mjini njoo na akili tabia utazikuta. Ah, umenifurahisha sana.
Amefanya nini?
Sasa na yeye nimuumize kama alivyo.
Chukua tano.
Boda boda, boda boda, boda boda, oh mama.
Ashura, unafanya nini hapa?
Ngoja kwanza. Side, vipi? Huyu ni mke wangu, ni shemeji yako. Sasa sielewi unapomuuliza Ashura unafanya nini? Vipi kwani?
Hii tabia umeanza lini?
Side, wewe ndio kuniuliza mimi tabia nimeanza lini? Nikwambie kitu? Unaweza kusoma haya maneno?
Ashura, unamaanisha nini?
Sihitaji kukufafanulia sana. Soma haya maneno. Kisha utaelewa maana.
Mke wangu, inakuwaje na wewe tena dereva bajaji?
Ashura. Asante. Mimi nishangaa umenikimbia.
Boda boda, boda boda.
Shangaa umenikimbia watu, mimi sikukimbia watu unakaa kuja mwenyewe kule. Ah, bwana.
Ashura bye.
Mbona unanicheka?
Nakucheka kwa sababu Side wewe ni fala kama fala wengine. Yaani utaniambia nini sasa uko unavimba mtaani afu na lolote? Chizi kangoa chuma ile pale. Wewe si ulishawahi kusema oh, mi demu ambao nangoa mimi hawezi kutoka na bodaboda wala na dereva bajaji. Sasa mchizi yule pale yani anaitwa Sam kangoa mzigo ule pale afu ubaki fala kama fala wengine.
Sikiza wewe, unaniletea usanii wewe.
Sio nakuletea usanii kweli, mchizi kangoa mzigo ule pale. Sasa kwani uongo hujamuona?
Kapecha, takuzingua.
Kiza nikwambie Side, yani wewe hapa ushike shati, upige ngumi, wewe ni fala tu.
Boda boda,
Sogea sogea pale, hapo ndio nyumbani.
Ah, pale. Sawa sawa. Kwa hiyo
Yani anytime muda wote unakuja kunichukua nitakupigia simu.
Hapo ndo. Kwa hiyo nitakuona, sina uhakika kama nitakuona tena.
Sasa una wasiwasi gani Sam? Mimi nishakuamini na ndio maana nimekuleta mpaka nyumbani. Na maana wewe muda wote utakuja kunichukua.
Sawa, sina imani, nashangaa leo ndo mara ya mwisho kuona.
Hapana. Au niamini basi pige picha kwanza. Usiwe na wasiwasi. Mimi nishakupenda. Achana na mambo ya Side. Side malaya.
Boda boda, oh mama.
Bye.
Wow, taenda kulala na wote.
Rizika, basi nikuachie na simu. Chukua ndio.
Sasa wewe utanipigia nani?
Mimi sina simu mbili.
Ah, okay. Ah, asante bwana, nimefurahi sana.
Ah, poa. Karibu.
Sawa. Mapema sana.
Ah, poa, karibu.
Boda boda, oh mama. Boda boda, boda boda.
Huyu mwanamke Ashura huyu jamani, huyu mwanamke da.
Boda boda.
Nataka nitenganishe na mpenzi wangu Mima kweli.
Mini Mima, Mima.
Boda boda, boda boda.
Lambada mama inaua watu we, lambada Mima inaua watu we, lambada mama inaua watu we, lambada Mima
inaua watu we. Waya waya waya
Mima
ndo mie naambie Ninaruka, ninacheza, ninaruka, sijaona mkicheza, ninaruka, ninacheza, ninaruka. Ai mama, Mima.
Halo Mima. Mima. Ila anasuma kwa kweli. Basi niimbie tena kidogo Mima. Sema ule mtoto wallahi nakuambia hawa wangu huyu. Mtoto aimba vizuri. Asema lelelele. Halo we.
Lakini Mima nitoka naye mbali. Ashura lazima nimpate.
Boda boda.
Boda boda.
Hodi.
Boda boda. Boda boda, oh mama.
Samani.
Bila samani.
Jana kuna mdada nimemshusha hapa. Nimemleta hapa, anasema hapa ndo nyumbani kwao. Sasa leo nije nimuone.
Sijui atakuwa ni nani, labda dadangu mnao.
Anaitwa Amina. Anaitwa Ashura yeye, anaitwa Ashura, sio Amina, sorry. Anaitwa Ashura.
Ashura gani? Hapa ndani hamna Ashura.
Anaitwa Ashura, hata picha nipiga naye. Kwa hiyo itakuwa nidanganya akae hapa. Hakuna mtu amnaye naye anaitwa Ashura.
Au umekosea nyumba? Hapa hamna Ashura.
Ngoja nionyeshe picha kwanza. Ngoja kwanza nionyeshe picha. Sije kwa sababu mimi muongo. Huyu hapa.
Huyu.
Nimekuja nimemshusha hapa jana. Hakuna mtu anaitwa Ashura hapa. Mbona shtuka?
Damina! Hebu njoo haraka kwanza.
Abe.
Umemwona huyu kaka? Ana picha ya dada, anasema alikuwa naye jana.
Sio kweli. Ni kweli kaka?
Mimi nawashangaa nyie kwa sababu mimi ndo nimemleta hapa jana.
Daisha yuko ndani?
Yes, yuko kweli.
Daisha! Njoo haraka.
Boda boda. Boda boda. Boda boda, oh mama.
Anasema alikuwa naye jana na picha yake hii hapa.
Jamani mnanichanganya.
Kaka unatuchanganya.
Mimi naona mnashtuka. Mimi jana nimemshusha hapa kwa nimemleta hapa mimi.
Kaka sikiliza. Dada yetu amefariki miaka 3 iliyopita.
Ha, we, acha bwana.
Wewe umeipata wapi hii picha?
Nimekuja nimemshusha hapa, nimemleta hapa, anaingia hapa ndani, anasema hapa ndo nyumbani kwao, ndo maana nimemleta hapa jana.
Hebu acha basi. Sio siku nyingi.
Jana ndo mbona hamtaki kuniamini?
Kachopa yuko ndani? Alikuwa anakaza kupumua. Kachopa! Kachopa! Hebu na nyie shikeni bwana.
Kaka njoo.
Vipi?
Kaka unatuchanganya.
Kuna nini?
Kachopa. Umemwona huyu kaka hapa? Kaja akapaki pikipiki yake hapa pale, anasema anamuulizia Dashura.
Dashura?
Hii alafu ana picha yake kabisa. Hii hapa kaka, angalia.
Wewe jamaa.
Oya.
Umemtoa wapi?
Nimemtoa huko nikuja naye hapa, akaingia hapa ndani. Anasema hapa ndo nyumbani kwao.
Saa ngapi? Saa ngapi?
Jana mida ya jioni.
Jioni?
Eh.
Namuelewa.
Hatumuelewi kaka.
Hebu toa miwani hiyo basi na wewe.
Tumuelewi.
Umevaa miwani kako. Toa miwani basi.
Miwani haina shida. Jana nimemleta hapa huyu hapa mimi. Mimi nashangaa mnashtuka mnasema akae hapa.
Hebu kaka.
Sikia. Wewe shega kufa miaka 3 iliyopita, usichanganye na faili.
Ah, wapi? Siwezi kaamini mnachokiongea sasa.
Acha kubisha basi, unabisha nini?
Kaka mbona unakuwa mbishi?
Mimi na nyinyi ni muongo sasa.
Wewe ulivyomshusha akaelekea wapi?
Akaja huku ndani akaingia hapa ndani.
Huku ndani.
Wewe jamaa una kichaa wewe. Hem, shika simu yako hiyo
Eh.
Kaka
usituzingue sasa hivi.
Hayo hii picha ya miaka 3 ya nyuma kaka.
Umetengeneza.
Angalieni tarehe.
Wewe sikiliza basi na rasta zako hizo. Wewe umemtoa wapi huyu?
Bro, angalia tarehe ya jana, tarehe ya jana.
Sikiliza basi usitubishie mwanangu. Sikia, wewe jamaa.
Ngoja tuangalie tarehe mtuonyeshe.
Ondoka kwanza.
Basi hata kamera ina
Achana na tarehe ya nini babu? Toka basi. Wewe umetumwa nini wewe?
Kaka acha tuonyeshe tarehe.
Wewe sikia basi, changamka basi kuondoka mwanangu. Wewe nitakuharibia siku leo wewe.
basi
Toka basi. Nini sasa?
Inakuwaje? Mbona mimi sielewi?
Sitaki kuamini. Kaka mtoa lakini. Alafu mimi nimeangalia tarehe ni jana kweli.
Mwenyewe kabisa mdogo wangu Ashura mwenyewe.
Wewe. Jamaa wewe. Sikia wewe mwanangu wewe. Wewe sikia. Wewe nitakuharibia siku jue.
Boda boda. Boda boda, oh ma. Boda boda.